Na Bwana, na tukaianza ibada hii ya siku ya Bwana ya matengenezo ya kanisa Reformation katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Bali wanaomwogopa atafalika nchi. Kuna vijicho vyake vya ufurahisha mji wa Mungu.
Neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko 11 mstari wa 15 hadi wa 18. Nasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa nyumba ya Baba yangu ikaitwa nyumba ya sala na mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote ulishangaa na mafundisho yake. Amen.
Amen.
Hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu Mungu kutoka Mungu, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu
Ningependa uende nyumbani na neno linalosema au ujumbe unaosema tunaitwa kuondoa miungu migeni na ibada za vinyago katikati yetu ili Mungu aweze kutuhudumia. Tunaitwa kuondoa miungu ya kigeni na ibada za vinyago katikati yetu ili Mungu aweze kutuhudumia. Kwa nini matengenezo? Na kwa nini matengenezo ya kanisa? Hapo kuna vitu viwili. Tunahitaji matengenezo, lakini pia kuna matengenezo ya kanisa. Haya tutangulie kujua tunahitaji matengenezo. Kwa nini matengenezo ya kanisa? Alafu tutakuja kwa nini leo matengenezo. Katika karne ya 16 kanisa liliacha njia ya Bwana, likaanza kwenda njia tofauti. Lakini katika kwenda njia tofauti, Mungu anaachaga watu wenye macho wanaoona hapa kanisa limeenda tofauti. Na Mungu anawatia wengine ujasiri wa kusema no, hapa tumekwenda tofauti, tunahitaji kurudi kwenye njia. Bwana asifiwe. Na kama unauona uovu kanisani ukanyamazia, Biblia inasema umuonapo mtu mwovu anaenda kwenye uovu wake, na wewe nimekupa macho ya kuona, usimuonye, atakufa yeye katika uovu wake, lakini damu yake nitakudai wewe. Na mtu mmoja amenielewa? Damu yake utadaiwa. Sasa ukiona huku makuhani tunatenda yasiyo na wewe umeonyeshwa, halafu uji kusema makuhani hapo mmeenda tofauti. Makuhani waweza kufa kwenye dhambi hiyo, lakini damu yake itaulizwa wewe uliopewa macho ya kuona hicho ulichokiona. Amen. Kwa hiyo wakati kanisa limeenda tofauti, Mungu akainua watu wa kuona na kusema hili hapana, si sawa. Mwanzoni tulikuwa kanisa moja. Hebu sema kanisa moja. Najua wengi pia mna uzoefu wa kanisa hilo moja. Linaitwaje? Kanisa Katoliki au Roman Catholic. Na ile hali ilipoingia ya kanisa kwenda astray, kwenda nje na utaratibu wa neno la Mungu, iliibua watu kadhaa wa kusema hii si sawa. Mfano kimoja, walianza mafundisho yasiyopatana na neno la Mungu wakati ule, wakaingiza na mapokeo yao. Yaani kuna mapokeo ambayo si mpango wa Mungu, lakini kuna neno la Mungu. Wakasema hivi vyote vinaweza kwenda pamoja. Kama ulikuwa unatambika, unaweza kuendelea kutambika, lakini bado wewe ni Mkristo. Sema moja. Lakini pia ikapigwa marufuku ya kusoma Biblia ili usifunguke macho uone yaliyomo kwenye Biblia, waweze kwenda kwenye mpango wako. Sema mbili. Usomi Biblia, kwa hiyo huwezi kujua kilicho ndani. Tunasoma tu sisi makuhani huku mbele, alafu tunawaambia la pasalo ya pasayo. Jambo hili limeendelea mpaka juzi sana. Sasa ndio wamefunguliwa kusoma Biblia. Lakini kitu kingine kilichomsumbua Martin Luther na wengine ni uovu na maadili kwa mapadri au makasisi wa wakati ule. Kama ni mzinzi uendelee na uzinzi, kama ni mwizi uendelee na wizi. Na ukitaka msamaha wa dhambi unakuja unanunua cheti hapa ofisini kwangu, ninakupa cheti, wewe umesamehewa, endelea na wizi wako. Wewe umesamehewa, endelea na wizi. Alitembea Ulaya yote, bwana aliitwa Tetzel, anauza vyeti vya msamaha. Kwa hiyo ukikutana na mtu anafanya uzinzi, ukimwambia we, mbona unafanya hivyo? Mbona unaiba mke wa mtu? Ambia nina cheti cha msamaha, usinisumbue. Bwana asifiwe. Watu wakatokeza wakaona hii si sawa. Mungu akaachilia macho kwamba iweje uendelee na dhambi alafu eti una cheti cha msamaha. Ndipo wakainuka watu kadhaa waliopinga mafundisho yale ya wakati ule. Wakainuka watu, mmoja ni Martin Luther. Hebu sema Martin Luther. Wa pili aliitwa John Calvin.
Yeye alifanya matengenezo akiwa nchi ya Uswisi. Kainuka mwingine aliitwa Ulrich Zwingli, alikuwa Uswisi pia. Akaingia mtu anaitwa John Knox, alikuwa wa Skoti. Akaingia mwingine anaitwa Henry wa nane, yeye alifanya kule Uingereza. Hawa wakasema hayo mafundisho si sawa, wakaanzisha matengenezo. Hebu sema matengenezo. Wakaanzisha matengenezo. Walipewa macho ya rohoni, wakaona kanisa limeenda nje ya utaratibu, ndipo wakaanza matengenezo. Leo tutamwangalia Martin Luther, ndiye anatuhusu zaidi. Hao wengine pengine tukipata siku nyingine. Martin Luther baada ya kuona haya alifanya mambo kadhaa ya kumsaidia katika maisha yake. Kwanza alifunga sana. Hebu sema alifunga sana na kuomba ili Mungu amfunulie jambo hilo ni sawa. Lakini si tu alifunga, lakini aliingia mpaka nyumba ya utawa akitafuta utakatifu. Alikuwa amepigwa na radi wakati hivi, ningekufa ningeenda wapi? Kwa hiyo akatafuta utakatifu hata kuingia nyumba ya utawa ili awe mtakatifu, maana aliona watawa ni watakatifu sana. Akaingia kule ili aweze kupata. Lakini jambo lingine alilofanya, akasoma neno la Mungu, akasoma Biblia mara kadhaa ili kutafuta ukweli wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hayo ni mahangaiko yaliyomsumbua sana. Lakini katika mahangaiko hayo, na akiona kanisa linauza vyeti na linasema wewe ukishakuwa na vyeti chukua, lakini kanisa likahesabu hata na matendo ya sheria ni sehemu ya utakatifu. Ndipo akakutana na neno kutoka Rumi 1:17. Mmoja atusomee.
Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Haina maana neema inapuuza matendo mema. Hapana, matendo mema hayatangulii wokovu wetu. Wokovu wetu kwa imani ikiwepo, hiyo imani inazaa maua yanayoitwa matendo mema. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja amenielewa? Hiyo imani iliyoko ndani yako haitakuruhusu kutenda dhambi, na matokeo yake pia inakufanya wewe uzae matunda mema. Kwa hiyo usijishike na matendo mema ukifikiri yatakusaidia mbinguni, wakati ndani hakuna imani. Utafanya tu, ni ubinadamu, unakuwa binadamu. Lakini matendo mema yanayofanywa kupitia imani yanambariki Bwana sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutafute kwanza neema hii, imani hii ikae ndani yetu. Imani ikiwa ndani yetu, hiyo neema itatufundisha kukataa hata dhambi. Haitatuambia tukanunue cheti cha msamaha mahali. Bwana asifiwe. Ndiposa leo tunapata neno hili la Hezekia. Sema Mfalme Hezekia. Kanisa halijaanza muda wa karibuni kwenda astray, kwenda nje na utaratibu. Limeanza toka Agano la Kale. Ukimwacha Daudi na Suleiman mwanawe Daudi, ambao walitembea pamoja na Bwana katika hekalu vizuri na kutoa sadaka zilizotakaswa wakiwa hawana vinyago na hawana miungu mingine, walikuja wafalme baadaye ambao walichafua kanisa, walichafua hekalu. Na hapa ndipo somo letu la leo lilipo. Tunamuona Mfalme Uzia, no, Mfalme Hezekia akifanya matengenezo katika kanisa. Na anafanya matengenezo katika kanisa ambayo baba yake mfalme aliyetangulia ndiye aliyeliharibu hekalu. Na mtu mmoja ananielewa? Baba yake aliyetangulia ndiye alifanya nini? Anaitwa Ahazi, baba yake anaitwa Ahazi. Ndiye amechafua kanisa, akaondoa vitu vitakatifu katika hekalu, akaleta vinyago vya kwake na vya wake zake. Wanaume, Bwana asifiwe. Wakati wa kuoa, washa macho makali.
Unaweza ukaoa mapepo yakaletwa nyumbani na una njia ya kuyakimbia. Sasa walipokuja na miungu yao wakamwomba na mfalme tuweke huko hekaluni. Mfalme akaondoa vitu vitakatifu hekaluni akaweka vinyago. Ni katika Agano la Kale sasa. Na baba huyu akaviabudu hivyo vitu na Baali na Maashera, akaviabudu kama ndivyo Mungu. Mungu hachanganyi utukufu wake na miungu mingine. Kwa hiyo hasira ya Bwana ilikuwa inawaka, anatoa mataifa maovu, yanawapiga, yanawaangamiza. Wakijaribu kujikomboa kwa njia yoyote wanashindwa kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yao. Tena dhambi imeletwa madhabahuni. Mungu hawapi ushindi, wanapigwa. Ni lazima apatikane mtu wa kimatengenezo. Hebu sema matengenezo. Lazima apatikane mtu, na hapa ndipo tunamsoma Mfalme Hezekia. Tunamfahamu vizuri. Mfalme Hezekia alipotawala badala ya baba yake Ahazi, ndipo akagundua tunashindwa shindwa vita kwa sababu tumejichanganya na miungu mingine. Ndipo somo tulilosoma akaanza kukusanya makuhani na Walawi ili walisafishe hekalu la Bwana. Hakuna kitu kigumu, sema hakuna kitu kigumu kama kujaribu kumng'oa Mungu wa baba yako. Yaani baba yako ana Mungu wake, kujaribu kumng'oa. Mnamkumbuka Gideon? Mnamkumbuka Gideon? Baba yake anaabudu miungu, sio? Na lisanamu limejengwa Baali. Alafu ni Mungu wa baba yake, hata baba yake hajafa, lakini anapaswa kubomoa baba yake akiwa hai. Unapitaje hapo? Bwana asifiwe. Lakini katika jina la Yesu na kwa ujasiri wa kimungu, yeye Gideon alivunja vunja nini sanamu. Mnaikumbuka hiyo? Haleluya. Akaibomoa Mungu wa baba yake. Na kwa sababu ya ujasiri na imani aliyokuwa nayo, akageuza taifa likamwelekea Mungu Jehova. Sema haleluya. Wewe una ujasiri wa kumbomoa Mungu wa baba yako. Huyu Hezekia akaondoa vinyago vya baba yake hekaluni, akavitupa, akavichoma, vingine akapeleka bonde linaitwa Kidroni. Yaani ukitoka hekaluni kuna bonde lenye makaburi, alafu unakuta kijito hicho cha Kidroni, unapanda mlima Sayuni. Kwa hiyo hapo ndipo walienda kuvitupa. Alafu nimefika pale, ninajua hapo ninachokizungumza. Unaonaje hiyo? Haleluya. Wakatupa uchafu ule kule bonde la Kidron. Lakini hawakuishia hapo. Sema hawakuishia hapo. Katika kutakasa wakatoa sadaka, mara ng'ombe, kondoo, mbuzi, beberu zikachinjwa, zikaleta upatanisho. Mungu akaridhishwa na madhabahu ile ya hekalu la Yerusalemu. Haleluya. Kwa hiyo kuna kusafisha, kuna kutoa sadaka, kuna maombi. Haleluya. Hezekia akafanya hayo yote. Oh, na sifa jamani, na sifa. Hebu sema sifa. Hapa walitafuta vinubi vya Daudi, wakatafuta matarumbeta, wakaimba. Bwana akaridhia sadaka yao na ibada yao. Huyu Hezekia ukisoma Isaya 38 ndiye yule aliyepelekewa ujumbe na Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Hezekia akakataa kufa. Maombi yake yalikubaliwa kwa sababu ya kitendo hicho alichokifanya hekaluni. Maana yake anamwambia Mungu, kumbuka nilivyotembea na wewe. Haleluya. Kumbuka Bwana. Mungu akakumbuka jinsi alivyolitakasa hekalu, akaondoa miungu mingine, akamwongezea miaka mingapi? 15. Haleluya. Hebu tufanye exposition kidogo. Kuna watu mko hapa, baba zenu wana uchawi na mnajua wana, na uki sita sita wewe ndio unakabidhiwa.
Hapo vipi? Hapo sawa? Yaani ukisita sita nani anakabidhiwa? Hivi kama unajua baba yangu, mimi ni Mkristo, wewe si Mkristo jamani. Na unajua baba yako ana hivyo vitunguri vyake, umechukua hatua gani kama aliyoichukua Hezekia ya kuondoa uchafu wa baba yake katika familia ya Israeli? Hiyo dhambi utakuwa nayo. Umeonapo mtu mwovu anazama kwenye uovu wake, na wewe usimwambie, atakufa kweli kwenye uovu wake, lakini damu yake nitadai kwa nani? Kwani hujui kama baba yako anacho au mama yako anacho au bibi yako? Kuna kizazi kitakuja hapa hakitajua mambo hayo, lakini kuna kizazi cha nyuma yetu hapa kinajua sana. Na tunajuaje? Ukianza kuomba, tunapoombaomba hapa tunakemea mapepo, yanasema ni babu, ni bibi. Waombaji mpo hapo? Inapenda sehemu mnakutana nayo, babu, bibi ndiye amefanya haya na mambo mengine. Umechukua hatua gani wewe kama uliyepata nuru ya Kikristo kukemea uovu huo wa mambo ya kishirikina? Na hakuna kitu kibaya kama kumshirikisha Mungu. Waislamu wanasema shirki, yaani huyu yuko Mungu Jehova, alafu na kimungu chako kingine. Alafu mbaya zaidi utakuwa mnafiki. Sema mnafiki. Unakuwa hapa kanisani, unasifu, unaomba, unajua baba yako ana kitu, unajua mama yako ana kitu, unafiki. Safisha kwanza ndani ndipo uje nje. Haleluya. Vaa ujasiri wa Gideon. Nenda hata usiku mwambie baba, we mchawi, hivi vitu vyako unafanya si sawa. Na kuona unarudurudi hapa usiku, unahangaisha watu. Ukiweza kuviiba, viibe kavichome. Akiamka asubuhi avikose. Haleluya. Nani ya kumwambia baba naenda kubomoa Baali ati? Gideon alikwenda usiku, akajua hapa ndio baba wanamwabudu Mungu asiye Mungu, akabomoa usiku. Baba anapoamka Baali hayupo, na makuhani wa Baali yule wanakuja wanamwambia mfalme, mfalme, Baali ameanguka, amevunjika, na aliyefanya ni Gideon mtoto wako, kwa hiyo na afe. Baba ndiye wa kwanza kuokoka. Akamwambia, ikiwa Baali ameshindwa kujitetea, basi Mungu wa Gideon ana nguvu kuliko wa kwangu. Haleluya. Pigie Bwana makofi kama umeona neno hapo. Mtu wa kwanza kugeuka ni nani? Ikiwa Baali, anawaambia makuhani, ikiwa Baali ameshindwa kujitetea na yeye ni Mungu, alafu aka kajamaa kabwana mdogo kangu kameweza kubomoa na hakuweza kujitetea, basi huyu bwana mdogo huyu Gideon ana Mungu mkubwa mwenye nguvu kuliko Mungu wangu. Kwa hiyo taifa lote limwabudu Mungu wa Gideon. Sema haleluya. Unaweza hiyo kwa baba yako na mama yako? Unaweza hiyo? Mbona mnanyamaza kama mnasema hatuwezi? Yaani hilo ni jibu tu kwangu kwamba hiyo hatuwezi. Sasa uko hapa unafanya nini? Haleluya. Ni lazima tusimame katika kweli ya neno la Mungu. Na usharika wa Kingereka ni lazima tuondoe uchafu katikati yetu. Na wengine kuna vitu mmepewa pewa hapa vya kusumbua watu. Mnavyo, wengine mnavyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavikamata, tunavibomoa, tunaviharibu, tunavitupa kule Kidron, na wewe uwe salama umwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Achana na uchafu. Achana na uchafu. Tena wewe ndio unatuletea balaa hapa kanisani, tusipate mpenyo, tusipate breakthrough. Kwa nini? Ikiwa kuna uchafu katikati yetu, na hapa tunaomba na kusifu, Mungu hatatusikia. Tasema ondoeni kwanza uchafu katikati yenu, alafu ndipo nitakaa pamoja na ninyi. Bwana asifiwe. Namkumbuka Abrahamu na Lutu. Abrahamu, Mungu alitaka kumtenga na vinyago vya baba yake. Na katika kutaka kumtenga na vinyago vya baba yake, kuna mtu aliambatana naye ambaye hajaachana na hivyo vinyago, bado anavishikilia. Anaitwa nani? Lutu. Mungu anamuita Abrahamu mwenyewe, anamwambia toka katika nchi ya baba zako. Hao waabudu sanamu, hawa ni wachawi.
Nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu alitaka kuanzisha utakatifu pale, sababu Abrahamu hajui uchawi, baba yake ni mchawi. Akakosea, akaenda na Lutu. Mungu alimnyamazia. Hebu sema Mungu alimnyamazia. Lakini Mungu ni wa maarifa. Sema Mungu ni wa maarifa. Akaanzisha vagi ya watumishi. Watumishi wakichunga wakagombania majani, wakagombania. Wewe unaweza ukasema wanagombana, lakini ndani yake kuna lengo la Mungu. Amen. Walipogombana, Abrahamu ni mtu wa amani. Wanaitana wanasema tusigombane. Ili pori hapa lote lipo kwa ajili yetu. We chagua Abrahamu. Mtu wa Mungu jamani, hata akienda korongoni yeye anapona tu. Hata akienda jangwani yeye atastawi tu. Sema amina. Abrahamu akamwambia chagua. Sasa bonde la Sodoma lilikuwa na majani mazuri, lakini upande wa magharibi kulikuwa jangwa. Abrahamu akamwambia kama umechagua Sodoma, haya mimi nitaenda magharibi. Abrahamu akatengana. Jambo ninalotaka kukaza hapo, Mungu alipoona wametengana, ndipo amwambia Abrahamu, inua macho yako, nchi nitakupa wewe na uzao wako. Sema haleluya. Kuna watu unatembea nao wana miungu yao, wamemnyamazisha Mungu kwako. Lazima utengane nao ili Mungu aweze kusema kwa upya. Usipojua hilo, na wengine wamejificha kwenye uamsho. Yaani wanaomba lakini lengo lao ni kujificha kwenye uamsho. Wana uamsho, hamtapata breakthrough mkiwa na watu wa namna hiyo. Lazima muombe kwa nguvu, kwa mamlaka, kwa jazba, ili hivyo vitu vya mtu vitokee, mumsaidie aokoke, ili mkiomba msiombe kilomita nyingi. Na mtu mmoja amenielewa hapo? Unaweza ukaomba kilomita hapa mpaka Mungu akwambie ni huyo Lutu uko naye hapo. Huyo Lutu huyo ndo anakuzuia usipate mafanikio. Muondoe Lutu katikati yako. Nenda mbele za Bwana. Hutaomba kilomita nyingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kuna vitu vingi pia vya kupokea baraka kutoka kwa wazee wetu. Lakini kuna vitu vingine usipokee. Hivi baba yako na mama yako kama ni mchawi, ni mlozi, alafu unapewa koti, hebu sema koti, unavalishwa na yule anakuambia fanya kama baba alivyokuwa anafanya. Amekwambia nini? Endelea na uchawi wangu. Mama ndiye anapiga watu zongo huko na hivi na hivi. Alafu unavalishwa kanga, unaambiwa fanya kama mama alivyokuwa na, maana yako unaambukizwa ile roho ya kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo roho inaambukiza. Lazima uchunguze usikute huyu mzee alikuwa hivi na wewe ni Mkristo. Lazima uchunguze usikute mama alikuwa hivi na wewe ni Mkristo. Lile la Elia lilimwangukia Elisha lilikuwa na upako wa kimungu. Na tunajua lilikuwa na upako kwa sababu Elisha alipolijaribu kupiga mto ili apite, mto uligawanyika. Hili la baba yako na mama yako likipiga mto linagawanyika. Haleluya. Haleluya. Lazima usimame kwa miguu yako. Na Kingereka ninaomba tusimame kwa miguu yetu. Ikiwa kuna watu wanasumbua sumbua wakishirikina, tuwashughulikie kwenye maombi, tuwashughulikie kwenye ushauri, tuwasaidie na wewe watoke huko. Maana wanapokaa hapa, tunapoomba maombi yetu yanapata nini? Zuio, kwa sababu tuko na watu ambao si sahihi. Mungu atatunyamazia. Haleluya. Na wengine niambieni tu hata kwa siri, huyu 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 tunajua na kitu huyu. Sasa wengine wanaogopa wakisema, oh, sijui atanijia, sijui tumwambie hiki kitu chako hiki ndicho kinatuzuia breakthrough yetu hapa. Ndio kinaleta zuio hapa. Tumsaidie na yeye aache aokoke. Haleluya. Sasa mengine sijui tuseme. Tunawapongeza wale wanaorudisha uchafu. Wanaleta ofisini wengine, tuseme tu kwa siri hivyo. Wanaorudisha uchafu wanajua havijawasaidia. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama una vitu vinavyosumbua watu huko nyumbani kwako na ndivyo unavyovitumia kusumbua watu, ninavikwamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavigeuza vikakusumbue wewe na watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini usumbue watu hapa? Na mzee mmoja alikuwa anasumbua sumbua watu huko. Sema huko. Na watu wanajua fulani ndiye anasumbua watu. Wanajua kabisa. Lakini kusema hawasemi. Wakaja wakaniambia, mchungaji fulani anaogopa sana hapa kwetu. Kwa nini?
Yule bwana ukimwendea vibaya anakumaliza. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kwake, hakuna mtu anakula chakula kwake. Ukiangalia kweli. Alafu yeye ashiriki chakula cha Bwana kwa sababu anajijua ni mtu mwaminifu. Ni mwaminifu katika upande huo. Sema upande huo. Sasa wakasema, nikaona kimechukua muda, huyu mtu kweli ashiriki na ana mtoto ambaye anashiriki nyumbani, kwa hiyo unaenda unashirikisha yeye ashiriki. Siku moja nikavaa ile roho ya Gideon. Nikamwambia mzee, tena ile Maimu. Mzee Maimu, nasikia wewe ndiye mtu hatari kabisa hapa. Watu wanakuogopa kweli. Wanasema wewe mtu hali chakula kwako wala nini, kwa sababu wewe una uchawi mkubwa sana hapa eneo. Akatetemeka. Akanambia, wamekuambia ni mimi? Ambia ndio. Na mimi nataka ninywe chai hapa kwako ili nikawaambie kwamba huna kitu, nimekunywa chai na tumbo haijauma. Unajua unajizuia kidogo wasije wakaku. Mimi nataka ninywe chai hapa alafu nisikie tumbo kama itauma, kama haitauma nikawaambie tunywe chai kwa mzee Maimu hapa, hakuna shida. Kwani atakupa kitu cha kuumiza tumbo hapo? Haleluya. Akatetemeka, tukanywa chai kwa tahadhari zote na maombi huko ndani, tukamaliza. Akasema, mchungaji, nataka nikuambie, kama wamekuambia ni mimi, mimi ni kweli. Umeona nikishiriki chakula cha Bwana? Nikamwambia hapana, sijakuwa. Ndio maana na mimi nashangaa. Mimi sishiriki kwa sababu siwezi kumchafua Mungu na mambo nilionayo. Mimi nilienda, ninakusii nikwambie yote, alafu niambie la kufanya. Nilienda, alafu ni hapa nyumba ya Mungu tu jamani. Sijui kuna nini nyumba ya Mungu. Nilienda nyumba ya Mungu, aliyenipeleka ni fulani, mwinjilisti mstaafu. I tell you the truth. Fulani ndiye alinipeleka. Kweli nikatafuta, nikakaza maarifa. Alikupelekaje, mkafanyaje, akanieleza ikawaje. Alafu ngoja mchungaji, hiyo ni ndogo. Kule nikamkuta fulani, mzee wa kanisa. Haleluya. Sasa mchungaji, hivi vitu vimenichosha. Nimeleta wa mtoto apone, hajapona, nimeleta kulinda hapa nyumbani, wala sioni faida. Ule wa mtoto nimetupa huko kwa sababu mtoto hajapona, umebaki huu. Kaniletea uchafu fulani hivi, nywele, kishilingi kilichotobolewa, sijui ni mafuta ya rezi, sijui nini yako huko ndani, vitambaa vimefungwa mafundo mafundo, ndio uchawi. Kaambia sasa mimi bwana nilikuwa najitafuta sana ili nirudi kundini niweze kushiriki niende na Mungu. Naomba unirudishe kundini hapa. Nikamwambia lakini kikurudishia hapa ofisini lazima nitakutangaza, itakuwaje ili watu asiwatangaza. Alafu mchungaji nikuombe nipe ruhusa niwataje hapo kanisani niliowakuta kule. Hiyo ilikuwa mchezo mzuri hujapata kuona. Sema mchezo mzuri. Nikamrudisha kundini, nikambariki. Alafu Jumapili nikamtangaza. Mbia mzee njoo madhabahuni hapa. Mzee wa watu huyo ametubu, vitu vyake amerudisha. Mzee unasemaje? Akasema haleluya, karibuni nyumbani. Nikamwambia nimekunywa chai kwake, tumbo haijauma, karibuni mkanywe chai. Sasa nawataka wale wote waliompeleka na wale aliokuta kule nyumba ya Mungu, si wako hapo hapo. Ungefanyaje? Walikuja watu wengi na ambao hata hawakutajwa. Na mimi nimeenda, na mimi nimeenda. Na hapa mko, inawezekana mkawa hivyo. Na mimi nimejua mtu mmoja ameenda kwa mchawi hapa, akakuta huko na Mkristo mwingine, nisimseme, namfahamu. Yule msharika akashangaa, hata na hawa wanakuja huku. Haleluya. Jamani, hivyo vitu vinazuia kupata upenyo wa maombi, vinazuia tunaposifu Mungu asishuke, vitoke katika usharika wa Kingereka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.